Yo, what's up 255 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa ya Media. Kazi yetu ni ile ile tu kuweza kwa local entertainment zote kama zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kwa red mpaka yamekuwa hayana rangi, na yote kwamba tashajiunga na sisi na zile infotainment zote kama ambazo una deserve kuzipata from January to December, Monday to Sunday, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata. What you got to do, utabidi udondoke kwenye maandishi ambayo yameandikwa subscribe, utayabonyeza afu kila kitu utakuwa kikipata kama ambavyo kila kitu kimepangwa. E bana, moja kati ya story kubwa mtaani this time around ni ile story ambayo inamuhusu mtu mzima Rajabu Abdulkahari pamoja na bibie, wengi tukimfahamu kama POSHQUEEN, wengi wanapenda kumtania na kumuita Eva, lakini pia Harmonize siku za hivi karibuni amekuwa anaitwa Adam na vitu fulani kaa hizo. Hasa kikubwa ambacho unabidi ukifahamu ni kwamba tunafahamu kabisa ndoa siku zote waga ni jambo la baraka, na tunasema ni heri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tunayo taarifa ambayo inahusiana na ndoa ya mtu mzima Rajabu Abdulkahari CEO lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide pamoja na mwanadada POSHQUEEN. Nataka nikusogeze na kila kitu kama ambavyo kimeweza ku happen, lakini ukishandropshia maoni yako ya comment section utakuwa mmoja kati ambao umetisha kinoma noma. E bana, kabla sijaweza kwenda mbali, tunafahamu kabisa kwamba mapema Januari hii mtu mzima Harmonize, wengi tukimfahamu kama Adam Bakhresa na majina mengi kibao, wengine wanapenda kumuita Jesh pia, ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kuweka wazi kwamba yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada POSHQUEEN. Tunafahamu katika maisha yake Harmonize toka anazaliwa mpaka anafika this time around ameshawahi kufunga ndoa mara moja, ambaye alifunga ndoa hiyo na mwanadada Sarah Michelot all the way from Australia, lakini pia tunafahamu ndoa hiyo ilikuja ikavunjika. Harmonize pia tulimuona ki fall in love na mwanadada wa kigeni kutokea Australia pia, na huyo alikuwa anafahamika kama Brianna, lakini tunafahamu penzi hilo lilikuja kuvunjika. This time around mtu mzima Harmonize yupo kwenye penzi na mtu mzima POSHQUEEN na tayari ameshathibitisha kuwepo kwa mipango ya ndoa ambayo inaweza ikafanyika hivi soon. Lakini pia katika mitandao ya kijamii, most especially katika page za udaku Instagram, zinatembea picha tofauti tofauti ambazo zinamuonesha Harmonize akiwa kwenye vazi fulani hivi la mtu ambaye anafunga ndoa, lakini pia na mwanadada POSHQUEEN akiwa pia kwenye vazi la kufunga ndoa. Pengine kwa Harmonize hii itakuwa ni kitu ambacho kinaruhusiwa kwa upande wa dini yake. Tunafahamu kabisa ukiwa Muislamu, ukiwa muumini wa dini ya Kiislamu unakuwa unaruhusiwa kuoa mpaka mara nne, lakini pia tunafahamu kwa upande wa mwanadada POSHQUEEN pia ni mmoja kati ya watu ambaye alishawahi kuolewa kwa mara ya kwanza na ndoa yake ilivunjika kama ambavyo imekuwa kwa Harmonize. Na wote tunaweza tukasema kama wanaingia kwenye maisha ya ndoa tayari wanaanza mpira ikiwa wameshafunga goli la kwanza. Tunafahamu Harmonize pia ni mmoja kati ya watu ambaye ana mtoto anafahamika kama Zuu Konde Girl, lakini pia tunafahamu Nicole Joyberry pia ana mtoto ambaye anafahamika kama Nova. Kwa hiyo this time around tunaweza tukasema kwamba wako moja moja, kutokana hakuna mtu ambaye pengine ameweza kumuonea mwenzake. Kwa hiyo pengine wakiingia kwenye ndoa tunaweza tukashuhudia bonge moja la ndoa na mipango fulani hivi ya kimaisha ikaweza kuendelea kama ambavyo watu wengine wamekuwa wakifanya hivyo. Tunafahamu itakuwa ni habari ambayo si njema kwa mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, wengi tukimfahamu kama Mama Pau, moja kati ya watu ambao wameweza kukitendea kiwanda cha Bongo Movie toka pale ambapo alifahamika kupitia katika movie ya Kijiji cha Tambua Haki ya marehemu Steven Charles Kanumba, lakini mpaka this time around amekuwa akikimbiza sana. Kajala tunafahamu hii huenda isiwe taarifa njema kuona POSHQUEEN anaweza kuolewa na mtu mzima Harmonize, pengine alitegemea hii nafasi ingekuwa ya kwake. Tunafahamu Harmonize pamoja na Kajala wamepitia ups and downs za kutosha na wamekuwa wapo kwenye feud kubwa this time around, wapo kwenye beef kubwa ambayo tunafahamu mpaka this time around hawaongeleshani, lakini walishawahi kufikia hatua kubwa mpaka kuweza kufanya engagement party kwa maana ya Harmonize kuweza kumvisha pete Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, kwa ajili ya kuwa mchumba wake na hatimaye aweze kumuoa, lakini mipango haikuweza kufikiwa malengo na kila kitu kiliweza kuvunjikia katikati. Lakini this time around kwa mtu mzima POSHQUEEN all the way from 255 Bongo Tanzania, pengine tukaweza tukaona taarifa njema na kila mtu anaonekana, kila mmoja yuko real kwenye love na vitu fulani kaa hizo. Kwa hiyo let us well and see, tuone ni kitu gani ambacho kitazidi ku happen kati ya couple hizi mbili, Don't get it twisted. Naomba ujaribu kuniwekea maoni yako kwenye comment section kila siku. Kwa mtu yote ambaye amekuwa akidrop comment yako kwenye comment section, tumekuwa tuna reply comment hizo na kila kitu kinaenda kama ambavyo kimekuwa plan to be. Moja kati ya vitu ambavyo nimekuwa nikivi appreciate ni watu kutokea ndani na nje ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, wanangu kutoka 254 mmekuwa mkishow love kwenye comment section, nimekuwa nikiwaona, lakini wanangu kutokea 256 Uganda pia nimekuwa nikiwaona kwenye comment section, mna show love na hiyo inatufanya sisi tujifeel more energetic and motivated to our job, na tumekuwa tukikuletea kile kitu ambacho umekuwa na deserve kukipata. Lakini wanaitu kutokea pande tofauti tofauti hapa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania pia tumekuwa tukiwa appreciate the way ambavyo mmekuwa mkitushow love, mnasema mnatupenda na mnaelewa kile kitu ambacho tunakifanya. Sasa kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media, nipende kutoa shukrani kwa wanetu ambao wamekuwa wakishow love. Nipende kutoa shout out kwa Mgasa, ni mmoja kati ya wana ambao amekuwa akitoa kishow love sana kwenye channel yetu pendwa ya Elly Media. Lakini pia mtu mzima Molel ni mmoja kati ya watu ambao tumekuwa tukiona comment yako kwa comment section, mmekuwa mnatisha kinoma noma. Mtu mzima Hongo pia tumekuwa tukimuona Hongo Manyanya, Michael tumekuwa tukiwaona hapo kwenye comment section mnadropisha. Hassan Mohamed tumekuwa tukiziona comment zenu kwenye comment section, tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya. Moja kati ya kitu ambacho ameshakiahidi mtu mzima Harmonize, anasema yuko tayari kumpa mpaka figo mwanadada POSHQUEEN. Tunafahamu kabisa weakness moja ya Harmonize ni kupenda wadada ambao kidogo wamejaliwa kuwa na shape. Tunafahamu Harmonize hajawahi kutoka na mtu ambaye hana shape na anakuambia hiyo ndio weakness yake. Lakini kwa POSHQUEEN tunaweza tukasema amejitafuta mpaka akajipata, kutokana kwamba shape kwa mwanadada POSHQUEEN sio tatizo kabisa. Ni mwanadada ambaye amejaliwa mashallah na Mwenyezi Mungu amemjalia, sio shape ya kutengeneza vitu fulani kaa hizo. Na Harmonize kwenye wimbo wake ambao ameutoa hivi karibuni akiwa ameshirikiana na Toto Badi, wengi tukimfahamu kama Mario, anakuambia kama unahisi ni rahisi kuwa na shape basi ukajaribu Mloganzila, kwa maana ya tawi la Muhimbili ambalo this time around limetangaza kwamba linafanya upasuaji wa kuongeza makalio. Kwa hiyo anadhihirisha kwamba mwanadada wake POSHQUEEN ana kitu OG, sio cha kutengeneza kule Mloganzila. Najua maoni yako yatakuwa ni muhimu kama ambavyo nilikuambia hapo awali. Ukishadropisha utakuwa umeweza kuumiza kinoma noma. Lakini kwa Harmonize pia imekuwa si ajabu kumuona akifall in love kwa kutumia nguvu zote, lakini baadaye penzi lake linakuja linavunjika na linavunjika kwa aibu kama ambavyo tumekuwa tukiona back in days. Tumeona the way ambavyo penzi lake na Wolper lilivunjika, lakini penzi lake na Brianna, penzi lake na Sala, penzi lake na Kajala for the first time mpaka kaonga range, na for the second time pia likaweza likavunjika na vitu fulani kaa hizo. Kwa hiyo let us well and see, lakini kwa niaba ya media na wafanyakazi wote wa media tunawatakia kila la heri katika kapo yao. I got no more to say na sign out. Boom shakalaka.